Na kufa kwa mamia ya ngamia kutokana na makali ya ukame kumezua hofu miongoni mwa jamii za wafugaji. Wengi wanahofia huenda hali ikawa hata mbaya zaidi kutokana na kile wanachosema ni kukosa msaada wa chakula katika ama kutoka kwa serikali kuu au hata serikali za kaunti. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf ana maelezo zaidi, ambaye ni mwanahabari kutoka eneo hilo. Tunaungana naye moja kwa moja akiwa katika afisi zetu za katikati mwa jiji la Nairobi, aweze kutueleza zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyo katika eneo hilo. Hamza, iwapo unanipata, je, serikali imedai kutoa shilingi takriban bilioni 2 kwa ajili ya kusaidia maeneo hayo kuepukana na makali ya ukame. Je, fedha hizi zimetumika katika njia ambayo inaridhisha wakazi wa huko?
Naam, hali katika ukanda wa kaskazini mashariki na maeneo ya jamii za wafugaji ni hali ambayo bila shaka ni ya kushtua kabisa. Jamii ya wafugaji wanasema kwamba ngamia imeanza kufa kwa sababu ndio inajulikana kuwa ni mnyama ambaye ana nguvu ukilinganisha na mbuzi, kondoo na pia ng'ombe. Kwa hivyo ni hali ambayo bila shaka inazua wasiwasi, na utajiri wa jamii ya wafugaji ni mifugo kama vile ngamia. Kwa hivyo ni hali ambayo imezua wasiwasi katika eneo la kaskazini mashariki, hasa maeneo ya kaunti ya Garissa, Wajir na hata maeneo mengine ambayo bila shaka jamii za wafugaji wanaishi. Kutoa kwa bila shaka bilioni 2 kutoka kwa serikali kuu kupitia waziri wa fedha Ukur Yatani ni jambo ambalo imekuwa vinywani mwa jamii ya kaskazini mashariki. Hali ya wananchi katika sehemu hiyo ni dhaifu kabisa. Wengi wanajiuliza fedha hizo zimeenda wapi? Shirika ama wale ambao wanajulikana kama NDMA hasa wanahusika na masuala ya ukame. Tumezuru ofisi zao katika kaunti ya Garissa na pia maeneo mengine. Wanasema kwamba kufikia sasa hawajapokea fedha kutoka kwa serikali kuu, na ni wao ambao mara nyingi serikali ni wao ambao mara nyingi wanashughulikia wale ambao bila shaka wanakabwa na ukame katika maeneo hayo. Kwa hivyo ni hali ambayo bado inazua maswali. Hiyo jana tumeona mtandao wa kijamii kwamba fedha hizo zimetumika kwa njia mbaya, lakini hapa KTN hatuwezi thibitisha taarifa hiyo. Ni mambo ambayo tunachambua chambua na tuzidi kuwaeleza watazamaji kinachojiri katika maeneo hayo. Kuongezea tu Kilobi ni kwamba tumeona kwamba wanyama wa pori sasa wameanza kuingia vijijini, wameanza kufika mitaa ya karibu ama mitaa iliyo karibu kuja kutafuta maji na lishe, kwa sababu hali katika nje au maeneo ya mashinani imekuwa mbaya zaidi. Kuna wale ambao bila shaka wanasema kwamba mara nyingi ni tishio kwa usalama kama vile nyati, kama vile hata fisi. Tumeona kwamba katika hospitali ya rufaa ya Garissa kuna jamaa ameletwa ama amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Garissa kwa sababu ya kuliwa na fisi, na ni jambo ambalo inazua wasiwasi miongoni mwa jamii. Japo kuna wale ambao wanasema kwamba wanafanya tu kuruba na ile ubinadamu kuwapatia wanyama wa pori maji ama vitu kama vile, lakini hata hivyo wanasema tishio kutoka kwa wanyama hao ni ya hali ya juu. Kilobi,
Je, hali ya kibinadamu iko namna gani?
hali ya kibinadamu ni dhaifu kabisa. Utakapoona kwamba mifugo zimeanza kufa kama vile mbuzi, ngamia, ng'ombe na bila shaka kufikia kwa ngamia, bila shaka wengi wanaona kwamba itakuwa sasa ni hali ya binadamu kuwa dhaifu zaidi. Tumeweza kuzuru maeneo ama nje ya mji wa Garissa, sehemu ambazo bila shaka utapata kwamba tumezuru maeneo kama vile Liboi, kama vile Dadaab, na tumeona kwamba baba amepika chakula cha nyumbani kama ugali kisha kuwagawia watoto pamoja na mifugo, na ni hali ambayo inakuwa kwamba ni hali ambayo inazua, utapata kwamba hali ya binadamu inakuwa ni dhaifu zaidi unapoona kwamba chakula cha nyumbani wanakula pamoja na mifugo. Ni jambo ambalo inazidi kuzua. Wengi watajiuliza, je, chakula hii itapikwa hadi lini? Chakula cha binadamu kuliwa na mifugo itaendelea hadi lini? Na gharama ya maisha pia inazidi kuwa juu. Unakumbuka kwamba hali ya nzige katika sehemu za kaskazini mashariki ama kuvamia kwa nzige pia ilichangia sababu kubwa ya kukauka katika maeneo hayo. Licha ya hayo, ugonjwa wa corona au COVID-19 pia imechangia kufanya hali kuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo hali ya binadamu kidogo utapata kwamba itaenda chini iwapo mvua haitanyesha wiki mbili tatu zijazo, basi kutakuwa hali mbaya zaidi. Ujumbe ambao nimechukua kutoka kwa wananchi wa kaskazini mashariki na wale ambao ni wafugaji, wanasema kwamba ingekuwa muhimu iwapo serikali wataangalia wananchi na jicho la huruma, hasa serikali za kaunti ambazo wengi wanasema kwamba wametenga fedha ya kusaidia watu ambao wanapitia hali ngumu ya ukame. Kilobi.
Na pengine tukimalizia, je, kuna mipango ama mikakati yoyote ambayo imewekwa ya muda mrefu na serikali za kaunti hasa kuweza kuepusha hali kama hii katika siku za usoni?
Kilobi, utapata kwamba kwa mfano serikali ya kaunti ya Garissa Agosti tarehe 11, waziri wa fedha wa kaunti ya Garissa anajulikana kama Oyo alitia saini fedha takriban 100,000, lakini tulipozuru maeneo nje ya maeneo kama vile ya Garissa au hata maeneo mengine, utapata kwamba wananchi ambao tumezungumza nao hasa kaunti ya Garissa tunaozungumzia wamesema kwamba hata kupata maji kutoka kwa serikali imekuwa ni tatizo. Si katika kaunti ya Garissa pekee, utakapozuru maeneo ya Hadado, Tarbaj ambao ni kaunti ya Wajir, ukienda katika sehemu ya Ramu, Diff, maeneo ya Mandera, hali ni sawia, na utapata kwamba serikali wanasema kwamba wametenga fedha. Utapata kwamba hali hii wameiweka katika mtandao wa kijamii au hata katika social page zao, lakini ukienda katika maeneo ya mashinani ndani kabisa utakuta hali ambayo ni ngumu sana, na wananchi wanalalamikia kwamba fedha ambazo wanadai serikali wamezitenga hawajapata ama haijawafikia. Kilobi.
Naam, asante sana mwenzangu Hamza Yusuf. Na mtazamaji, hali pia katika kaunti ya Kwale sio ya kuridhisha kutokana na kiangazi ambacho kinaendelea kushuhudiwa. Mwanahabari mwenza Tobias Chanji amekita kambi katika eneo hilo la Kwale na sasa tunaungana naye moja kwa moja ili aweze kutupa taswira.